Taarifa zaidi ni kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Hatimaye shule ya upili ya wasichana ya Mukumu imefunguliwa kwa shughuli za kuanza masomo kwa awamu, huku wanafunzi wa kidato cha 4 wakifika shuleni mapema hii leo, wa kidato cha 3, cha pili na cha moja ama cha kwanza kile wakitarajiwa kufanya hivyo mtawalia kufikia siku ya Alhamisi wiki hii. Kulingana na usimamizi wa shule hiyo na mkurugenzi wa elimu katika eneo la magharibi mwa Kenya, shule hiyo imeafikia viwango hitajika vya usafi na kutoa hakikisho kwa wanafunzi, wazazi pamoja na walimu kuwa hali ni salama. Shule hiyo ilifungwa Aprili mwaka huu tarehe 3 ikiwa baada ya ugonjwa ambao uliosemekana kutokana na vyakula vilivyoharibika uliosababisha maafa na kwa wanafunzi watatu na mwalimu mmoja. Mwanahabari Alan Ochanda na taarifa zaidi.
Baada ya kusalia mahame kwa zaidi ya mwezi mzima, hatimaye shule hii ya wasichana ya Mukumu imeshuhudia urejeo wa wanafunzi mmoja baada ya mwingine mapema hii leo, wakiwa wameandamana na wazazi wao. Wanarejea kwa awamu.
We have the Form 4s reporting today, and as they report, we have medics on the compound. We have psychosocial counselors who have come, different groups. We have our hospitals in the diocese. We have people from the Red Cross, and also we have a group from the Kenya Psychosocial Counseling, those who have come to assist the students.
We are ready to continue the learning. As you can see, we have already received 200 girls, and you are seeing more and more are coming in. That's almost 50% of the Form 4 class that we are expecting. The school has put in all the necessary requirements as was instructed by the professionals, and we are still having the professional. We have our engineer from Ministry of Water, we have Mwashi here, and we have a big team here that's still checking in to see that everything is in proper place.
Walipofika shuleni, utaratibu ukawa ni kukagua mabegi yao kuhakikisha hamna chakula kutoka nyumbani na kisha kuwekwa kwenye makundi ili kupewa ushauri na saha, kuwaondolea mawazo yaliyowasibu wenzao, huku wakitakiwa kuwa na stakabadhi za tathmini ya daktari.
We have a range of activities whereby the mental health services are being conducted in different sessions, whereby we are targeting students, parents, teachers, and teaching staff. And thereafter, there'll be some referrals. The doctors are on site. And from there, the students are being now given the final debrief, whereby they are now led to join the school and return to their normalcy.
As the students were at home, we requested their parents that they take their children to hospital. So students are reporting back with a medical report, which will also be checked by the medics on the ground.
Shule hiyo ilifungwa baada ya kukurupuka kwa ugonjwa uliosemekana kutokana na vyakula vilivyoharibika pamoja na maji yaliyoathirika na bakteria na kusababisha vifo vya wanafunzi watatu na mwalimu mmoja. Hatua hiyo ikisababisha kubadili kwa uongozi wa shule hiyo kando na kuvunjilia mbali bodi yake. Tayari chakula kilichosemekana kusababisha ugonjwa huo kiliharibiwa Jumajana na kingine kununuliwa ili kuepuka marudio ya masaibu shuleni humo, kando na kukarabati mfumo wa maji.
Nimeridhika na matayarisho, nina hakika imekuwa kwa mpango vizuri. Tusiwe tena baadaye, oh, ingekuwa, Kama ingekuwa, nina hakika hawangetuambia turudi.
Tunafurahia the progress vile inaendelea, na hasa tumeshukuru sana Mungu kwa umbali huu, sababu sio uwezo wetu, vile watoto wetu Mungu amewajalia warudi wasome vizuri. Tutashukuru. This is a big school yenye inahitaji kwa ikuwe credible, credit yake itunzwe vizuri. Tutashukuru sana sababu yote tu ni Mungu anawezesha.
Alan Ochanda, KTN News.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amesema ataongoza wabunge wa muungano wake kupinga mswada